Naomba uwe makini sana kwa kuweza kuyasikiliza maono haya, licha ya kwamba nitatumia mafumbo, lakini namuomba Mungu Roho Mtakatifu aweze kukufunulia ili uweze kujua ni nini ambacho Mungu anakitaka sisi Watanzania tukifanye ndani ya nchi hii ya Tanzania. Tukumbuke kabisa kwamba maandiko yanasema ya kwamba mawazo ninayowawazia ninyi ni mema wala sio mabaya, ili kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Alafu maandiko pia hayo hayo yanasema ya kwamba nendeni mkautakie amani mji ule, kwa sababu katika amani yake ninyi nanyi mtakuwa na amani, ninyi nanyi mtapata amani. Sasa kuna watu wengi wamekuwa wakijiingiza katika matatizo bila kujua hichi ambacho ninaenda kukisema leo. Kabla ya kuweza kukisema kile ambacho Mungu Roho Mtakatifu ameweza kunionyesha na ujumbe huu ameniambia nije niweze kusema na Watanzania ili muweze kuelewa ni nini ambacho Mungu anakipanga juu ya nchi ya Tanzania. Nataka nikakusomee kile kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari ule wa pili, mstari ule wa kwanza mpaka wa nne, maandiko yanasema: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Ukisoma katika mstari wa pili anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Maandiko yanaposema kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka yote, alikuwa wanamaanisha ya kwamba kama sasa hivi nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na rais. Kwa hiyo kabla ya mambo yote kufanyika katika nchi ya Tanzania, Mungu anataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa ajili ya mawaziri wote, pamoja na makamu wake, pamoja na vyombo vyote vya dola. Na ndio maana pale aishi tu kwa wafalme, anayesema na wote wenye mamlaka. Kuna watu wana mamlaka katika nchi hii, usalama wa taifa, majeshi, wote tunatakiwa tuweze kuwaombea. Ili nini? Ili utokee utulivu katika maisha yetu na amani katika maisha yetu. Kuna namna ambavyo tunaona mambo fulani yanaendelea katika nchi ya Tanzania. Tunawatupia lawama usalama wa taifa, tunawatupia lawama wanajeshi, tunamtupia lawama rais, tunawatupia lawama mawaziri, lakini hatutakiwi kufanya hivyo. Tunatakiwa twende kwa dua na sala na maombezi na shukurani kwa ajili ya hawa watu. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mwenyezi Mungu wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Sijui kama umenielewa hapa. Nataka usitumie hisia, nataka utumie ufahamu wako ule wa ndani. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na tuendelee kujifunza maandiko haya. Leo kwa neema za Mungu tutajifunza umuhimu wa kuombea wenye mamlaka. Biblia inasema katika ile Warumi 13 mstari wa kwanza, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na iliyopo umeamriwa na Mungu. Yaani kila utawala unaouona na kila aina ya mamlaka unayoiona imeamriwa na Mungu, na Mungu wa mbinguni ndo ameruhusu iwe hapo. Kwa hiyo hutakiwi kutupa lawama kwa rais, na ndio maana kuna watu wengine wamejikuta wakiingia katika matatizo, kushikiliwa hata na vyombo vya dola, ni kwa sababu wameingilia mamlaka za kimungu. Baada ya kuomba wenyewe wameingilia mamlaka na kutotii ile mamlaka iliyopo. Nataka tu nikwambie, ikiwa maandiko yanatukatazia kwamba tusiwasonde watumishi wa Mungu vidole, kwa sababu Mungu anaelewa utumishi wao amewaweka kwa namna gani, ndivyo ambavyo kumbe tunatakiwa tumtii rais, tunatakiwa tumtii makamu wa rais, tunatakiwa tumtii waziri mkuu, tunatii mamlaka zote ambazo Mungu mwenyewe ameziweka. Ukisoma katika ile Warumi 13 ule mstari wa pili, anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kuna watu wengi leo wamejikuta katika hukumu. Ni kweli unatetea, ni kweli unaonya, ni kweli unaona kabisa kuna vitu ambavyo haviendi, lakini hautakiwi kunyoosha vidole. Kwani nini ambacho kilitokea kwa Miriam? Nini ambacho kilitokea kwa Miriam? Walipigwa ukoma kwa sababu wamemsema mtumishi wa Mungu vibaya Musa.
Wakapigwa ukoma. Hivyo hata sisi leo hatutakiwi kuwasema marais vibaya, hatutakiwi kuwasema mawaziri vibaya, hatutakiwi kusema wanajeshi vibaya, hatutakiwi kuwasema mapolisi vibaya. Sisi jukumu letu kwa Mungu ni kuomba. Kwa hiyo tunapowaambia ya kwamba Biblia imekamilika katika utakatifu wote, watu wengi sana wanakuwaga ni wagumu sana kuelewa. Na ukisoma katika ile ile Warumi 13 ule mstari wa 3 anasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Unapokuwa unamwombea Samia Suluhu Hassan ya kwamba rais, naomba Mungu akutunze, rais, naomba Mungu afanye kukupa ufahamu wa juu ili uweze kuliongoza taifa letu vizuri, Mungu hatoshindwa kumuongoza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan afanye hivyo. Lakini leo tukiongea hivi tunaonekana kama machawa. Nataka nikwambie ndugu yangu, kazi ambayo Mungu ameifanya juu ya nchi ya Tanzania ni kumweka Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye peke yake ndiye atakayemuondoa. Hivyo wewe hauna jukumu lolote la kumsonda mtumishi wa Mungu au kiongozi yoyote katika nchi ya Tanzania kwa kusema vibaya katika mitandao ya kijamii. Ukiwa na familia yako, wewe muombee neema kwa Mungu, na Mungu wa mbinguni atakubariki.